Na yoyote atakaye yeye Harmonize atakayependa kumwalika kwenye harusi yake atafikiwa na kadi kokote alipo.
Wacha.
Haina haja kufuata kokote alipo. Na Harmonize kwani asioe? Yuko kwenye mikono ya mtu ambaye anajua dini, kwani asioe? Mimi nilimwambia tangaza kuacha pombe, umeona katangaza kuacha pombe. Tangaza kuacha zinaa, katangaza zinaa. Huwezi kuwa na mimi alafu unafanya vitu kinyume na amrisha ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, haiwezekani. Alikiba huyo hapo kanyoka. Nimwambia sasa hivi, nimwambia Alikiba oa. Na hivyo hapa nimepata M-card hawa sasa naenda kumlazimisha sasa hizi. Oa, swala kadi niachie mimi.
Kwani Mwijaku Alikiba ishatoa talaka kwa mkewe?
Haijalishi sisi si Muislamu, awe ametoa hajatoa anaruhusiwa mpaka watatu. Kwa hiyo haijalishi amempa talaka hajampa, sisi nataka aoe. Na hali ataoa biidhnillah. Yaani kwa maamuzi ya Mwenyezi Mungu ataoa. Kwenye swala la kadi, M-card wanasimamia. Imagine nyinyi waandishi mnaalikwa kwenye mkasri wake wa Mikocheni, heka 8 bilioni, jumba lile bilioni 1.3, heka 8. Nyumba lipo Mikocheni. Jiulizeni kalinunua bei gani? Imagine mnakuja kumuona mke wa Alikiba anaingia kwenye jumba la heka 8. Mtajisikiaje na nyinyi mmepewa mwaliko?
Sasa tuliona Khaligraph alikashifu lile jengo, alikuposti na akakashifu kwamba mjengo wake ni mkali kuzidi ule.
Si aonyeshe. Unajua kunaweza kuwa kuna nyumba unaweza kuwa umepanga alafu ukasema nyumba yako. Lile mfalme ni jumba lake. Bilioni 1.3. Sio hela ya masiara hiyo. Bilioni 1.3. Lile ni jumba.
Khaligraph anajenga Mwijaku.
Sasa anajenga. Sisi tunazungumza swala la nyumba. Kujenga hata wewe unajenga. Hapa kuna waandishi ajenge hata kiwanja. Swala la kujenga lingine na swala la nyumba kukamilika ni jambo, mambo mawili tofauti. Mmoja pata? Hao ni vitu viwili tofauti. Yaani kusema hakuna Mtanzania asisema mimi sina site. Kuna Mtanzania ana site. Kila mtu niko site, niko site. Sasa unayo? Lile jumba limekamilika. Imagine mke wa mfalme Alikiba anaingia pale. Alafu nyinyi mnapia mialiko kupitia M card. Mtajisikiaje? Unafika pale unaingiza QR code unaingia ndani. QR code, how can you feel?
Mwijaku, umekuwa ni mtu ambaye unapambania sana masuala ya dini na tunaona jinsi gani ambavyo unavyoitafuta pepo yako, lakini kuna kauli moja Baba Levo alizungumza akasema kwamba ana machafu yako mengi sana, akiamua kuyazungumza mke wako anaweza akashindwa kustahimili na ndoa yako ikavunjika.
Kabisa naitafuta pepo. Kabisa. Hana machafu yangu yoyote anayojua, na mke wangu anamjua yule kama mwehu tu. Ndio maana hawezi kumsikiliza. Kwa sababu mke wangu anajua miongoni mwa watu ambao wamekosa akili, wehu hawajitambui, yeye ni mmoja wapo Baba Levo.
Anasema na video zako ambazo unacheza na watoto wa kike.
Hana video yangu hata moja. Hana video yangu mimi hata moja. Mimi najiheshimu wewe. Mimi nimesimama kwenye ndoa yangu, nimenyooka. Hapa miaka ya nyuma mili watu walijaribu kunichafua. Oh, umemzini fulani, umemzini fulani. Umesikia hukumu iliyotoka. Sihusiki. Kwa hiyo ni mbinu za watu kunichafua na ndoa yangu. Hivyo unaweza kuwa mzinifu afu ukakaa na ndoa yako yenye amani. Mke wangu anajua. Anajua wewe una akili, huyu hana akili, huyu ni mwehu, anaropoka. Hivi msomi mwenye CPA akamsikize mpumbavu ambaye darasa la 7 failure. Imagine, yani mke wangu ana CPA. Mnajua ugumu wa CPA kuipata nyinyi? Waulizeni watu waliomaliza degree za accountant kuitafuta CPA ugumu wake. CPA wanaingia watu 20, wana graduate watu 10. Kama law school ugumu wake. CPA wanaingia watu 60, wana graduate 20. My brother, yule ana CPA holder. Mhasibu ambaye amekuwa verified. Yule muda wote akiomba kuwa mkaguzi mkuu wa serikali anapata vigezo anavyo. Kwa sababu ili upende kupata sifa za kuomba kuwa mkaguzi mkuu wa serikali unatakiwa uwe CPA holder. Anayo. Mimi niamue kuchukua CV yake nimpelekee mama huyu hapa. Anayo kazi yule. Sasa atakaa msikilize mwehu mtu ambaye
Na wewe unasema kwamba dini unaijua kweli kweli, na hapa katikati kuna tofauti ambayo ilitokea kati yako wewe na Khadija Kopa.
ndio. Sio tofauti, mimi nilisimamia katika, nisikilize, usiseme tofauti kwenye dini nyoka. Usiseme tofauti, unakosea.
Naam.
Sema wewe ulisimamia sunna ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na maandishi ya Qur'an. Usiseme tofauti, nitakupiga kofi mwandishi.
Sawa, ulisimamia maadili ya Kiislamu.
Ndio.
Tuanzie hapo.
Yes, hapo muongee vizuri.
Kama kweli wewe unaijua dini, uliweza kumaliza tofauti hizi wewe kati yako na Khadija Kopa, kwa sababu yule ni mkubwa wako, amekuzidi, na kidini nasema kwamba mkubwa hakosei, na akikosea hata kama vipi wewe mdogo lazima ujishushe.
Ndio. Ndio, ndio. Yeah. Ndio.
Je, uliweza kuomba radhi kwa yale ambayo uliozungumza?
Kwani
Kwa sababu yeye alionekana
haujaiona clip yangu kupitia ukurasa wangu? Nimekaa naye. Nimekaa naye. Mimi naitafuta Firdaus, nimekaa naye, tuko Zanzibar, tupo Kizimkazi, tupo kwenye hoteli kubwa la kwanza, nimekaa naye pale.
Ulivyokaa naye mlizungumza nini?
Tumezungumza mengi, lakini kubwa nilimwambia mama, wewe ni mama yetu na mama ambaye unaleje, umeacha historia kwenye taifa hili, lakini itakuwa vizuri katika historia tutakazoziacha basi tusisahau kutengeneza misingi ya watoto wetu, watu wetu wa ahlal bait, watu wa nyumbani, majumbani mwetu, basi kuisimamia kufata elimu ya dini ya Kiislamu.
Na wewe ni Muislamu. Akaniambia nimekuelewa, tafuta njia nzuri ya kuwa unatoa ushauri. Nikamwambia swadakta, nisamehe mama yangu. Akanisamehe na mimi nikamkumbusha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amesema katika Qur'ani, la takrabu zina, usiikurubie zina. Lakini bado nikampa na ushairi. Ushairi yupo bwana mmoja aliwahi kuzungumza, alikwambia, alisema na hadithi pia, acha tu ushairi, kuna hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amesema, idha mata ibn adam inqatalu amaluhu illa min thalatha, anapokufa mwanadamu zinakatika amali zake zote isipokuwa vitu vitatu. Yaani ukifa leo vitu vyote vinakatika isipokuwa vitu vitatu. Huo umeacha mtoto mwema, mtoto mwema anayefanya mambo yapo katika misingi ya dini, wanasema walidan swaliha. Huo umeacha mtoto mwema, au elimu yantafalu bi, au umeacha elimu yenye manufaa. Mfano mwafundisha watu kufanya mambo mema ambayo yeye anatakiwa kuyafanya kama mimi ninavyofanya, klipu zangu zitakapobaki, ile ni elimu yantafalu bihi, elimu yenye manufaa, watu watanufaika. Au wanasema swadaka tujari, au ukafanya swadaka yenye kuendelea, ukajenga msikiti, ukapanda mti. Nikamwambia mama, hivi vitu tunatakiwa tukitangulia mbele ya haki tuwe navyo. Akaniambia swadaka, sasa hapa ndio ulipaswa ufanye hivi, unakuja tunakaa kitako, unanikumbusha na mimi nakukumbusha. Naye akanikumbusha, na wewe punguza mdomo. Nikaambia mama, mimi siwezi kupunguza mdomo kwa sababu nawakumbusha. Wanasema kila mtu ni mchunga na kila mchunga ataulizwa alichochunga. Sasa mimi ni maarufu, natumia media yangu kuwakumbusha. Akaambia punguza. Nikamwambia sawa mama, nimekusikiliza na upunguza. Kwa pale tu.
Ahadi yake ni nini?
Lakini pia Zuchu naye alitoa neno hapo wakati kuna hiyo sitofahamu kati yako na mama, akasema kwamba atatumia pesa zake zote benki. Na wewe utakuwa fundisho kwa wengine. Umemalizana na mama Zuchu?
Sasa kwa Zuchu, yani kama ana pesa zake azitumie tu, kwani kuitafuta pepo azitumie tu pesa yake. Yani dunia, maisha ya dunia si kitu kwangu. Yani kutumia pesa kwa mimi naeneza neno la Mungu, alafu uje useme nitatumia pesa yangu kukuangamiza, wallahi nitasikia raha. Nakufa, wanasema nakufa shahidi. Yani nitasikia raha. Si tulikutana Zanzibar, tulikuwa wote Zanzibar.
Hamjakutana baada ya yeye kuandika hivyo? Na akasema
Sisi kashasema atatumia pesa zake. Na ndo napenda atumie pesa zake aniangamize. Wallahi nakufa shahidi, nakufa nikiwa namtetea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na sunna ya Mtume Muhammad azza wa Jalla. Mashaallah, raha iliyoje.
Unapigana jihadi.
Nakuja marhaba, nakuja kufufuliwa na watu waliopigana jihadi. Naambiwa bwana Mwijaku aliangamizwa na Zuchu baada ya kusimamia maelezo ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na kusimamia Qur'an. Angalia, imagine nafufuliwa nikiwa nimepigania jihadi. Hiyo naitamani.
sasa mama.
Naomba mumkumbushe atumie pesa zake aniangamize. Mumkumbushe, msiache.
Sawa, wewe umesema
Mumkumbushe, msiache.
sawa Mwijaku, umesema kwamba umezungumza na mama yake na mmeweza kuyamaliza, lakini juzi jana tumeona kuna moja clip ambayo ina trend sana sasa hivi mtandaoni kati ya Zuchu na Diamond, na kila mtu alikuwa anasema kwamba yeye ametoka na yeye, yani na mwanaume mmoja tu.
Atafuta pepo kabisa.
Kwako ile unaitafsiri vipi?
Nimesema ni kosa, ni kosa. Waikumbatie M card hapa. Ni kosa wanafanya. Huwezi kujimwambafai, unajisifia umezini. Yaani unajisifia ati mimi nimezini na huyu. Astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah. Dunia na vitu vilivyomo visitusahaulishe misingi yetu ya dini ya Kiislamu. Yaani dunia na vitu vilivyomo au pesa tulizokuwa nazo, umaarufu tuliokuwa nao, tusijisahaulishe tukasahau maamrisho ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sunna zake, lakini na aya za Mwenyezi Mungu alivyotuamrisha, alituambia tufanye nini. Kwa hiyo tusijisahau sana, amefanya makosa makubwa sana. Yaani jisifie mambo mengine, usijisifie zinaa. Tarikhi inasema na watu waandishi mbalimbali, watunzi mbalimbali, aliwahi kusema kad takhatwa kashababi wataghasha kamashibu fa atama la yaisa la yamdhi. Kad takhatwa kashababi, huyu ni mwandishi mkubwa sana. Alikaa na vijana akamwambia kad takhatwa kashababi wataghasha kamashibu fa atama la yaisa la yamdhi. Umekupita ujana, vimepita visivyopita, sasa ni wakati wako wa kumrudia Mungu. Lakini Mwenyezi Mungu ameongezea katika Qur'ani, ashababi al-nusul majnuni, ujana ni nusu enda wazimu. Ushanipata? Miongoni mwa changamoto ambazo alikuwa anazipata wakati anaslimu ni ndugu jamaa zake wanamwambia, utauweza Uislamu mgumu, usiolewe, usiingie kwenye ndoa, usiingie. Walikuwa wanamwambia hivyo, walikuwa wamemjengea picha kwa Uislamu mgumu. Mimi nipo katika kumfundisha taratibu, sitakiwi kutumia nguvu. Yule alikuwa ni Mkristo, malezi ya Wakristo unajua alivyo, taratibu.
Anaanza kukumbuka, anaomba dua. Sasa hivi anajua kusoma ile tawakkaltu ala Allahi. Kila asubuhi nimemfundisha, ukitoka tu asubuhi ukiamka kitandani sema alhamdulillah, lakini ukiwa unatoka unaenda kazini sema tawakkaltu ala Allahi la haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Nimemfundisha, anajua sasa hivi hata kutoka kwenye gari nampeleka kazini utasikia hajaomba dua, nimesahau, anaomba. Kwa hiyo ni taratibu. Yule alikuwa ni Mkristo, hakuzaliwa katika Uislamu.
Miaka 10.
Nisikilize, miaka 10 sio ya ndoa. Tulianza kimahusiano. Kwa hiyo nipo namfundisha, namrudisha taratibu. Hata katika sikuzini tulikuwa marafiki, tulikutana chuo kikuu, tulikuwa marafiki.
Kwa hiyo ile ulimsogelea.
Nisikize, jamani, jana nimeposti posti yangu mimi na yeye
Uchumba miaka mingapi?
Umeiona
tulikuwa marafiki. Someni ule ujumbe nilioandika pale.
ile ya Kai?
Tulikuwa yeye aliniambia mwanaume wa ndoto yake, tulikuwa tunasoma wote, na mimi nikamwambia mwanamke wa ndoto yangu. Hamjasoma vizuri ile clip.
Umeisoma?
She, tulikuwa tunasoma marafiki, lakini yeye alikuwa na ndoto ya mwanaume wake na mimi nilikuwa na ndoto ya mwanamke wangu. Namwambia kabisa, Alice, yani nijalie nipate mwanamke wa hivi, naambia na mimi nijalie nipate mwanaume wa hivi na hivi. Tulikuwa hivyo. Nimeandika pale, au mjasoma?
Lakini Mwijaku swala
Ngoja nimalize. Ndio maana sitaki kutumia nguvu.
Miaka mingapi ya uchumbani?
Mimi kwanza nimepata thawabu kubwa kumtoa katika Ukristo kumleta kwenye Uislamu. Natakiwa taratibu nimfundishe, nisimlazimishe. Nikimlazimisha atauchukia Uislamu. Akiuchukia Uislamu nitakuwa nimempoteza, ataritadi yule. Ndio hata mashehe wengine pia nawakumbusha. Yaani usimfuate mtu kaingia kwenye dini, haya haraka vaa jilbabi, vaa juba. No. Taratibu mpe mtu alizoee, ajue faida ya juba, faida ya kujistiri. So mshanipata eh? Kwa nini tunasema ujistiri? Je, kwa nini unaruhusiwa kuvaa kichupi ukiwa na mume wako sebleni? Kuvaa nguo, kuacha maungo yako wazi sebleni ukiwa na mpenzi wako. Kwa nini umesuniwa hivyo? Kwa taratibu nampa elimu, wewe ni pambo la mwanaume. Ukiwa na mume wako unaweza ukavaa shanga, ukavaa kipensi, umekaa. Dini inasema hivyo. Akiwa na mume wako, lakini unapotoka kwenda nje basi jistiri. Kwa nini nimwambie ajistiri? Kwa sababu ni pambo la mwanaume. Kwa hiyo vitu vinataka taratibu. Angezaliwa kwenye Uislamu mimi ningempa talaka yule. Angezaliwa kwenye Uislamu ningempa talaka. Umeelewa? Lakini hakuzaliwa kwenye Uislamu. Yule ameingia kwenye Uislamu tayari amegraduate. Tayari kichwa chake kimesha feed vitu vingi vya kanisani. Kwa taratibu na vitoa. Watu wanavyonyosha mdole, mke wako ati no Sheikh, mimi naijua dini. Sheikh, mimi na mke wangu inshallah biidhnillah firdausi.
Unakutana nazo hizo lakini.
Nakutana nazo nazisoma, lakini hawaelewi. Unapojua elimu na misingi ya dini ya Kiislamu, mimi ni ustazi, nimefundisha madrasa na wafundisha vijana. Huwezi kumkunja mbio, atakimbia. Na ndio maana mashehe wetu wengi wanakosea. Uislamu unaonekana mgumu, kumbe si mgumu. Nguzo za Kiislamu ni hizi 5, nguzo za imani ni hizi 6. Simple. Ukizivaa 5, ukizivaa 6 za imani umemaliza. Lakini sasa mashehe wetu wanawatisha watu. La, hapana. Na ndio Qur'an pia imesema wala tajasasu, wala usimchunguzi mtu anachokifanya katika kuitafuta pepo.
Lakini kwa binti yako vipi? Naona pia yupo kwenye nyendo za mama.
Sio nyenzo za mama, mtoto wa kike wa rafiki yake mama. Mimi naamini akibadilika mama yake mtoto amebadilika. Sijui unanielewa? Na ndio maana nakwambia akibadilika mama mtoto ata of course sasa hivi anasoma dini, anajua dua, kuomba, lakini napambana. Wanasema yule modo wake akibadilika, yeye atabadilika. Sheikh, nyinyi hamjui.
Lakini wewe ndio kiongozi wa familia Mwijaku.
Kabisa swadakta.
Lakini wewe ndio unatakiwa umuongoze mwanao, si yeye amfuate mama yake anachokifanya.
Mimi nikio nimekuelewa, nataka nikufundishe kitu kimoja. Hapo upo na ustazi. Nipo na darasa. Okota mic, okota mic. Nataka niwape. Nyinyi mmeshakutana, mnakutanaga na mashehe ambao mtu amevaa kanzu unajua shehe. Ngoja nikwambie.
Naam.
Sawa eh? Wanasema arrijalu kawamuna la nisaa. Mwanaume ni kiongozi wa swadakta.
Familia.
Swadakta. Mimi ni kiongozi wa familia. Katika uongozi wangu nimeingia kwenye familia ambayo ilikuwa sio ya Kiislamu. Natakiwa nipambane waingie katika msingi. Mtoto wangu masaa mengi anakaa na mama yake. Ndio maana mimi napambana kumbadilisha mama yake. Nikimbadilisha mama yake huku chini pepesi. Siwezi kuanza sasa huku wakati anayekaa naye muda mwingi ni mama yake. Ndio maana umeona mimi napambana na mama yake abadilike taratibu. Kwa sababu mimi narudi nyumbani saa 7, saa 6, natoka alfajiri, saa ngapi nakaa nyumbani? Jumapili nikikaa mwisho saa 4 au saa 5. Nikitoka hapo nimetoka. Kwa hiyo napambana na kumfundisha mama yake. Atakaa tu sawa. Atakaa sawa inshallah biidhnillah. Nisitumii nguvu na niwaambie sipati dhambi. Kama mlikuwa hamjui, sipati dhambi, napata thawabu kwa sababu nimemtoa kwenye Ugalatia, nimemleta kwenye Uislamu. Niko napambana na Mungu anajua ndani ya nafsi yangu vitu vingapi nagombana na mke wangu ndani ya nyumba. Lakini kuna muda narudi nyuma, sitaki kumtisha sana, akauona Uislamu mgumu.
Sasa Mwijaku, watu wanachohoji, ngoja kwanza basi.
Sio watu wanahoja hawajui dini.
No, mimi siulizi mambo ya familia. Familia yako ushaweka sawa.
Sawa, sawa.
Namna ya kuongoa watu.
Ndio.
Unachofanya ni sahihi, yes, kuwapa watu elimu na kweli unaokumbusha ndo ambao Mwenyezi Mungu pia na namna ya kufanyia huko.
Kuwakumbusha.
Watu wanacholalamika ni kwamba una sio tu kuongoa, unawaataki. Kwa mfano.